MPANZU amshangaa msemaji wa Yanga Ally Kamwe, ambapo kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club Elie Mpanzu ameibuka na kumshangaa msemaji wa Yanga Ally Kamwe kufuatia kauli zake mitandaoni ambazo zimemuhusisha na klabu hiyo Jangwani. Mpanzu amesema amesikitishwa na namna Ally Kamwe anavyotumia jina lake kwenye mijadala ya usajili, huku akisisitiza kuwa bado ana mkataba halali na Simba Sport Club na hana mpango wa kuondoka klabu hiyo kwa sasa. Kwa mujibu wa Elie Mpanzu, aliweza kuzungumza kwa kudai kwamba ni jambo la kushangaza kuona msemaji wa klabu nyingine akinitaja mimi hadharani kama kwamba sina mkataba. Hiyo sio sawa kabisa. Nipo Simba na mkataba na naiheshimu klabu yangu, alisema Mpanzu. Ameongeza kuwa watu waache kutumia majina ya wachezaji kama njia ya kujitafutia umaarufu mitandaoni, hasa wale walio kwenye nafasi za kuiongoza ndani ya klabu. Kauli hii zimeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo mashabiki wa Simba wamemuunga mkono Mpanzu huku wakimtaka msemaji huyo wa Yanga kuacha tabia ya kuingilia masuala ya wachezaji wa vilabu vingine. Hivi ndivyo ambavyo Mpanzu ameonyesha kutokufurahishwa na kile ambacho anakifanya msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwa kudai kwamba amemshangaa kuona anamhusisha yeye kwenye mambo ya usajili wakati yeye bado ana mkataba na klabu ya Simba, hivyo anaheshimu timu yake na hawezi kuondoka hapo kwa kuwa bado ana mkataba. Hii imekuja baada ya Ally Kamwe kudai kwamba yeye Mpanzu basi atatua kunako klabu ya Yanga, huku akidai kwamba anabadilisha na jina ili aitwe Eli, kitu ambacho sio kweli. Wakati huo Elie Mpanzu kashaungana na wenzake huko Misri kwa ajili ya pre-season ambayo Simba wameweka kambi huko. Hivi kwa mjibu wa Elie Mpanzu anadai kwamba nimemshangaa sana watu wanatumia kwenye usajili majina ya watu ili waweze kupata umaarufu mtandaoni, sio kitu kizuri. Kama wanataka kusajili basi wasajili, kitu ambacho kimeungwa mkono na mashabiki na penzi wengi wa klabu ya Simba kwa kudai kwamba aache kuingilia masuala yanayohusu klabu nyingine, bali adili na klabu yake, sio kuweza kuzungumza masuala ya klabu nyingine.